Somo kubwa sana ambalo wasanii wetu pengine kwa namna moja ama nyingine linakuaga linawapita, au kuna namna tu na wenyewe wanatafuta kuonekana wana class fulani, lakini kuna kitu wamekiandika Hanscana kuhusiana na watu kufanya free promotion bila wao kujua, na ametaja kampuni ambayo imekuwa ni mnufaika wa moja kwa moja kwa kupewa promotion ya bure kabisa na wacheza, I mean, na waigizaji, wasanii wa muziki, yani wasanii kwa ujumla, kasoro wachezaji, lakini wasanii wengi wamekuwa wakitoa promotion kwa makampuni ya ndege. Ni kitu ambacho unaweza ukakiona cha kawaida, lakini he have a point, Hanscana, he have a point kabisa kabisa kwamba hawa watu bana wanatoa promotion ya bure kabisa kwa haya makampuni. Lakini pia ameandika vitu vingi actually, nataka nipite hapa nikusomee kile ambacho amekiandika Hanscana, na wewe utakijaji kwa namna ambavyo unaweza. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko hapa na Goldberg. Goldberg of course siku zote inakupa calm vibe, na huwa nakwambia kwamba inapatikana kwenye liquor stores zote nchini Tanzania na unaipata kwa bei ya Kitanzania. Tuko na Mtash Motors pia, tuko na Webline Computers pamoja na ndugu zetu Magic Builders International. Sasa nilikuwa nakupa story kuhusiana na Hanscana. Hanscana yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story pale aliandika hivi: Tanzania makampuni pekee ya kibiashara ambayo yanapataga matangazo bure kabisa toka kwa mastaa wote kasoro wachezaji mpira, tena baadhi ni makampuni ya ndege, free promotion. Anasema nimesahau, kumbe kwa utamaduni wetu kupanda ndege ni ufahari, yani ni moja ya kuonekana umejipata. So yeah, wakati nakwambia kwenye intro yangu nilikwambia kwa namna moja ama nyingine kuna namna labda wanataka waonyeshe class ambazo wapo, lakini hii aliyoiongea Hanscana ni kubwa sana. Ndio maana hatujawahi kuona star anapewa labda anapewa endorsement kwenye makampuni ya ndege, kwa sababu you guys automatical mnatangaza tena. Apart from kampuni za ndege kuna iPhone. Oh my God, watu wakishika iPhone hivi, yani anaona people they will understand that I have that value, lakini kumbe ni promotion. Kuna mtu anatumia iPhone kwa sababu kamuona KB kaishika, anasema mwanangu ile iPhone Juma Koba anayo ile naitaka. Au anamuona Lankating anasema mwanangu ukimuona Lankating na ndevu zake, na iPhone yake, we na mimi nataka iPhone. Au amemuona star fulani, unajua eh? So kwa namna moja ama nyingine unakuwa wewe ndio umesababisha kampuni ipate wateja wengi, lakini haulipwi. So kuna namna fulani hivi watu inatakiwa tu wajue namna ya kujibrand. Yes, naweza na mimi nikaa nasema wajue kujibrand, lakini mimi mwenyewe pia nikawa nakosea huko kwenye kujibrand, lakini haina maana ninachokisema hakina ukweli. Kwamba kwa sababu na mimi nafanya ndo haina ukweli kwamba watu wanatakiwa wajibrand. So yeah, Hanscana he have a point. Ye mwenyewe anafanya hivyo, lakini he have a point. Ifike pahala watu bana mjiposti hata kwenye dirisha la ndege tu, isijulikane ni kampuni gani. Yani just wewe tena sijui kampuni gani, kampuni gani, man, mnakosa endorsements kwa sababu nyinyi wenyewe ndo mnaonekana kama mnafanya bure. Anyways, una chochote cha kuongea, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Cheers.